Lengo kubwa, kwa sababu tumeona mnyama punda amekuwa ni mnyama ambaye hathaminiwi na hapewi kipaumbele kama wanyama wengine. Ukienda katika vyuo vingi, sio Tanzania tu, hata mataifa mengine, hasa bara la Afrika, mnyama punda hapewi kipaumbele. Hata watu wanaosomea kada za mifugo utakuta mafunzo yao mengi yanaangalia kwenye wale wanyama ambao wanatoa maziwa, nyama na vitu kama hivyo, lakini wale wanyama ambao hawatoi nyama na maziwa hawawapi kipaumbele kwa kama inavyostahili. Kwa hiyo tumeleta hapa kutia chachu kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wajifunze vizuri, wapende watakapokwenda kufanya kazi vijijini au mijini, basi watakapoitwa kumhudumia punda wasisite, kwa sababu tayari wataanza kujifunza namna bora ya kumtunza na kumtibu mnyama punda. Wengi tunaamini kwamba punda huwa haumwi, wanasema huwa haumwi magonjwa yoyote, na ndio maana huwa hapewi matibabu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, kumleta hapa punda itasaidia watu kujua sasa magonjwa mbalimbali, kwa sababu itakuwa ni fursa kwa wanafunzi kujifunza, na sisi tuko karibu na hiki chuo, huwa tuna vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha. Kwa hiyo licha ya wanafunzi kujifunza hapa, na sisi pia tutakuwa tunakuja kuleta elimu zaidi juu ya magonjwa na mambo mbalimbali yanayohusiana na ustawi wa jamii, kwa sababu mnyama punda ana thamani kubwa sana. Mnyama punda hapa tumemleta ndio atabeba nyasi za ng'ombe kutoka kule shambani kuwaletea ng'ombe wa maziwa. Mnyama punda ndio atabeba maji kuwaletea ng'ombe wa maziwa, na hata maziwa yatapatikana, ataenda kwenye jamii, watu watatumia. Lakini watu wanashindwa kuelewa huo muhimu, kwa sababu tunaona vile vitu vya moja kwa moja, tunasahau kwamba kuna kazi ambazo zimejificha, tunaziita invisible works, ambazo punda anazifanya bila kuziona. Sasa lakini kumbe wana thamani mkubwa katika mnyororo mzima wa thamani ya vitu mbalimbali katika mazao ya kilimo na mifugo. Kweli ni kwamba punda anapatwa na magonjwa kama mifugo mingine, na ni mvumilivu kweli, na dalili zake naweza nikachelewa kuonyesha, lakini mwisho wa siku anakuja tu kuanguka na kufa. Kumbe alikuwa na magonjwa ambayo alikuwa tu anastahimili. Punda utamwona anatoa tu machozi, kumbe ana maumivu ambayo yako ndani kwenye mwili. Kwa hiyo napenda tu kuwaasa wanajamii kwamba punda pia huwa wanaugua na wana magonjwa kama wanyama wengine, na wanahitaji kuthaminiwa katika swala zima la matibabu kama ilivyo kwa mifugo mingine.
Mnyama huyu atatumika pia kwa ajili ya tafiti zetu, na tukipitia pia maandiko mbalimbali tumegundua kwamba mnyama punda ni mnyama anayeweza kustahimili, ni mnyama ambaye si rahisi sana kuugua akilinganishwa na wanyama wengine, lakini pia asipopata matunzo sahihi ni rahisi pia kuugua kama wanyama wengine. Yote haya tutayafundisha kwa wanafunzi wetu na wadau mbalimbali ambao watatutembelea katika wenye nia ya kutaka kumfahamu vizuri mnyama huyu.